KiswahiliRahisi. Subscribe. Leo tunaangazia ngomezi. Ngomezi ni aina ya fasihi ambayo huwasilisha kwa kutumia milio ya ngoma badala ya midomo, yaani ni ujumbe unaowasilishwa kwa njia ya ngoma. Ngoma zilitumika sana kabla ya usasa wa teknolojia. Wataalamu wa ngoma walipiga ngoma kulingana na ujumbe waliotaka kuwasilisha. Anue sifa za ngomezi. Kila mdundo wa ngoma huwakilisha kauli mahususi kwa lugha jamii ambamo ngomezi imezuka. Kwa maana kila mdundo wa ngoma huwa na ujumbe fulani. Ngomezi hutegemea mapigo, mizani na upatano unaotokana na ngoma inayopigwa kuwasilisha ujumbe. Tatu, maana hujikita na kutokana na jamii husika. Hapa jamii ndiyo huyapa mapigo ya ngoma zake maana, hivyo wanajamii pekee ndio wanaweza kufasiri mdundo. Kila mpigo wa ngoma hufuata mtindo kishairi. Kila mpigo huwakilisha silabi au tamko au mizani katika lugha tamkwa. Na mwisho, ngoma hupigwa kwa njia inayoambatana na toni au ridhimu ya kawaida. Nayo majukumu ya ngomezi kwenye jamii ni, yaani hapa kwa lugha ya kawaida tunazungumzia zile kazi ya ngomezi. Kwanza ni nyenzo au njia ya kupitisha ujumbe wa dharura kuhusu matukio yanayohitaji kushughulikiwa kwa haraka kama vile vita. Pili ni kitambulisho cha jamii, huonyesha ufundi wa jamii wa kutumia vyombo vya muziki, kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii kutoka kizazi hadi kingine. Nne ni njia ya kukuza uzalendo, na jamii huionea fahari mbinu hii yao ya kuwasiliana, vilevile kujivunia jadi hii yao. Tano, kukuza ubunifu. Jinsi wanajamii wanavyokabiliana na aina tofauti za ujumbe, ndivyo wanavyojifunza mitindo mpya ya kuwasilisha ujumbe kwa ngoma, hivyo kuimarisha ubunifu. Njia rahisi na nyepesi ya kuwasilisha ujumbe bila kutegemea sauti ya mtu. Changamoto za kutafiti kipera cha ngomezi. Changamoto ni challenges kwa Kiingereza. Kuna shida ya kutoelewa mapigo mbalimbali yanayowakilisha jumbe tofauti, hivyo kutoweza kupata data kamili. Pili, ukosefu wa usalama. Anayekusanya data anaweza kuvamiwa kama kuna wale wanajamii wanaofanyiwa utafiti si wakarimu. Tatu, gharama ya utafiti. Gharama ya kusafiri au hata ya kununua baadhi ya vyombo vya kutafitia inaweza kuwa kubwa hivi kwamba kushindwa kuimudu. Kuna kikwazo cha lugha. Mtafiti anaweza kuwa anazungumza lugha tofauti na jamii anayotafiti, hivyo akashindwa kuwasiliana nao. Tano, shida ya mawasiliano na uchukuzi. Ukosefu wa magari au vyombo vya kusafiria unaweza kuwepo iwapo mtafiti anaenda mbali kukusanya data. Na mwisho, kuna baadhi ya wanajamii wanaweza kukataa kutoa habari hasa iwapo watashuku kwamba mtafiti anawapeleleza au kuchunguza chunguza masuala yao ya kindani. Niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.